Title yangu, nimepea title yangu The Alabaster Jar. Hallelujah. The Alabaster what?
Yes. Ja.
Because I was caught up by this thing and I wanted to just look at it in deeper spiritual insight, and I wanted to know about this woman. And God was blessing me and speaking to me that this was a worship that cost everything.
Yes.
Ya kwamba in the book of Luke 7, verse 36, we will be reading the whole story. So the Bible says that there is this woman. One day, Simeon, there is this man called Simeon, and he just invited Jesus to have a dine with him
Luke 6.
kwa nyumba yake. Kama umefika hapo unaweza tusomea.
6.
Luke 7 verse 36 to 50. Tutaenda pole pole tu tukiangalia because I will be dwelling on that.
Mstari wa 37 kitabu ni cha Luka 7. Linasema, na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari ya marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kumpanguza kwa nywele ya kichwa chake, akiibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili, yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Simoni akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipanguza kwa nywele za kichwa chake.
Sure.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
Sure.
Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Kidogo.
Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata hasamehe dhambi?
Amen.
Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Imekuponya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
This is a story we all know. Na ni ujumbe tumehubiriwa tena na tena. But I want us to, I give them it a title, the Alabaster Jar. Praise the name of Jesus.
Amen.
And I will be looking at the value of that alabaster jar hiyo huyu mwanamke alikuwa nayo. Tunajua story ya huyu mwanamke, ukisoma Biblia haituelezi zaidi sana vile mwanamke, the other part of this woman, lakini it concentrate more on what this woman received after encounter with Jesus. Hallelujah. But the Bible was, as I was looking deeper about this woman, this woman was a prostitute, and it came a time akakutwa katika ile kazi yake ya ukahaba. Na huyu mwanamke alipokutwa na ile kazi akachukuliwa, kama vile law ilikuwa inasema ya kwamba ukipatikana unatolewa, unaenda unauawa. Na huyu mwanamke sasa amejikuta in that situation, yeye amekamatwa na anapelekwa mahali ili katika makutano ya njia apate kuadhibiwa kama vile sheria ilikuwa inasema. Na alipokuwa pale hakuna mtu ambaye alimuona, wote walikuwa wanasema the negative things about the woman. Lakini akakutana na Yesu, mwanaume ambaye hakuona kile mwanamke amefanya, hakuona dhambi zake, hakuona matendo yake. Kile aliona, aliona mwanamke ambaye anaweza okolewa. Praise the name of Jesus. Maandiko inatuambia huyu, ukiangalia kwa sababu yatuambia, lakini ukifuata, yeye ndiye tu aliyenena mazuri ya huyu mwanamke na akamzuia asiuawe. Praise the name of Jesus. Na amemzuia wakati wengine wanasema hai, lazima afe, lakini kwa huo uchafu wake, kwa kazi yake baya, kwa matendo yale alikuwa ametenda, wote wamemkatia ya kwamba hukumu yake lazima afe. Lakini akakutana na mwanaume ambaye hakuona the negative things about the woman. What he saw, he saw a woman who can change identity.
Yes. Amen.
Praise the name of Jesus. Na hivyo ndivyo siku moja Simeon amealika Yesu katika nyumba yake wakuwe na chakula.
Amen.
Na walipokuwa pale, pia yuyu mwanamke akasikia ya kwamba Yesu ako mahali pale, na akachukua ile chupa yake ya perfume akaja nayo katika ile sherehe. Na alipofika pale, yeye maandiko inatuambia akafanya nini? Akainama mbele za Yesu, akaanzia kumpanguza na machozi. Then after there anampanguza na nywele zake, then akavunja ile chupa. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now this alabaster jar was not just a perfume. Hallelujah.
Yes.
It was not just a perfume, but it was a human. This human, it was a human's life saving.
Yes.
Life what? It was a life saving of this woman.
Saving.
Praise the name of Jesus. It was a repetition.
Amen.
It was a repetition of the woman. Eh? This is what the woman had. Hakuwa na kitu kingine. Wakati alipokutana na Yesu, unakumbuka wakati wale watu wanafanya hii kazi ya ukahaba, lazima mtu akuwe na vitu ambavyo anapakapaka ili she look smart, si ndio? Anakuwa na perfume, na si perfume ya pesa kidogo. Kwa hivyo this woman was saving. Alikuwa ana save.
Na unajua at that time kununua that alabaster jar of a perfume ilikuwa pesa mingi sana. Compared to this time ilikuwa ya pesa mingi sana. Ulikuwa tunaona it is 5 point something dinari. And by that time hiyo ni pesa huwezi pata ovyo ovyo. Ilikuwa inapatikana na wale matajiri. Wale matajiri wakubwa ndio walikuwa wana afford kununua that kind of a perfume. So, and this woman was saving. This is what she was saving. This was a honorable repetition, a past. Praise the name of Jesus. And it was also a worship.
Amen.
Because this is what he used. Praise the name of Jesus. But when he heard that Jesus was there, he just remembered, this is the man who saved me.
Amen.
And now, because she and that one, he decided, I will go with this my saving. I will go with this as my past repetition. He went. Praise the name of Jesus.
Amen.
Ameenda sasa na ile jaha yake ili apate kuworship the man who saved her. And the Bible says, wakati alipofika mahali pale, he just break it. Praise the name of Jesus. He surrendered. Yeye amesurrender. Amefika mahali pale, amesurrender before the Lord. Then he worship. Then akafanya kila kitu alifanya. Na wale wengine walikuwa mahali pale wakaanzia kuulizana, if this man is really a man of God, if he is a prophet, angejua the type of woman is touching him.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Lakini yeye hakujua ya kwamba kuna story tutaiangalia hapo, kama vile Yesu amewaambia, alipowasoma akili yao akajua, oh, mnakaa na watu mna familiarize. Wakati mwingine unakaa na mtu mpaka hata kile amebeba hauoni uzito wake. Even the anointing the man of God is carrying, unaona tu ni kawaida. Hata kama tunaketi, tunakula pamoja, tuna share ideas together, tunasahau ya kwamba there is another thing that the man of God is carrying. Praise the name of Jesus. We tend to despise the anointing. Sasa wao hawakuona anointing ile Mungu Yesu amebeba, because just alikuwa kama wao. Hawakuona kile Yesu ameleta katika ile nyumba. Kile waliona mwanamke ambaye amefika mahali pale na kazi zake zile alikuwa amefanya. Praise the name of Jesus. Wakati mwingine we lose identity wakati tunakuwa kwa kazi zile ambazo hatujaitiwa. Na watu wanakujua sana. Wanakujua ya kwamba vile ulikuwa, hawakujua wakati ulikutana na Yesu nini kilifanyika katika maisha yako. Kwa hivyo sometimes tunataka ya kwamba kuna kazi, tuseme mtu alikuwa mwizi and now amekutana na Yesu, ameokoka. Unajua hatutaanzia kukuita jina lingine, bado tutakuwa tunajua kuna wakati ulikuwa mwizi. Praise the name of Jesus. Watakuwa tu wanaona ile identity ya kwanza ya kwamba ulikuwa mwizi, ndio walikuwa wanakujua nayo. And wakati mwingine tunataka sana kuitwa na ile majina tumepokea wakati huo, tukasahau kuna ile tumetoka, the origin. Praise the name of Jesus. So hata mwanamke hawakujua ya kwamba alikuwa ameokoka, still wanamfananisha na yale matendo ya pale mwanzo wakati hakuwa amekutana na Yesu. Ndio maana wanaanzia kuulizana, kwani Yesu ajui? Ajui ya kwamba huyu mwanamke ile kazi alikuwa anafanya. Praise the name of Jesus. But what does the, I want to look at something. Sitakaa kwa sana, tutakuja pole pole. Now, one, alipofika pale na ameabudu Yesu, amemuosha, what happened? The first thing indeed, or she did, is breaking The alabaster jar. Praise the name of Jesus. Breaking it. What does breaking it means? It means that nothing I have is greater than Jesus. Hallelujah. Breaking that alabaster ni kumaanisha sasa I have break my wealth. I have break my past. My saving, it is not of value more than Jesus, the one who saved me. He now break everything. Akafanya nini? Sasa ni kama vile tunapokuja mbele za Bwana, ni lazima we surrender before Jesus. Tusahau na yale ambayo tumekuwa tukifanya. Tusahau with our past. Tusahau na yale mambo yalitutendekea jana. Tusahau na kila kitu, tuje mbele za Bwana kama tumevunjika vunjika na kubondeka. The Bible says in the book of Psalms 51 that the broken heart and broken spirit, broken and contrite heart, God will not despise. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye kwa hivyo hajaona ile perfume yake ama marashi yake ikiwa ya dhamana sana kuliko Mungu. He said that nothing is greater than you, Lord. So as I have come, I have come to the one who saved my life, the one who is greater than anything that I have, the one who is greater than whatever around me. Yeye hakujiangalia hata vile watu watasema. We will come to see how people criticize you. Yeye hakuangalia hivyo. Alisema sasa, I have break myself. Nimevunja kile kitu ambacho sikuwa nataka kuvunja. Umeona saving ya wakati huo wote mpaka kununua, na si yeye ametumia, ilikuwa kitu ya dhamana sana kwake. Hallelujah. That is why now he breaks the vase. Then another thing is the value of the alabaster jar. This jar was sealed. Hallelujah. Ilikuwa imefungwa. Na kitu ambacho kimefungwa hakiwezi kikatoa ile harufu iko ndani. Si ni kweli? Ukinunua pia hiyo let's say perfume, unaijua wakati umeifungua. Praise the name of Jesus. Then utajua dhamana yake wakati umefungua kitu. Ukinunua kitu kikiwa kijafungwa, hautajua dhamana yake. But once you open it, ndio unajua what is there. Praise the name of Jesus. Now, once the woman break this one, it was sealed. Ilikuwa imefungwa, haikuwa haijafungwa. Hallelujah. And once broken, now it means that ikifunguliwa, it cannot be reused. Si ni kweli? Haiwezi tumika tena. Sasa alipofungua ni kusema now the perfume was worthy when it was not opened. It was worthy. Si ni kweli? Ilikuwa worthy wakati ilikuwa imefanya nini? Haijafunguliwa. Lakini wakati imefunguliwa now, that aroma ndio ilikuwa ilitokea. Praise the name of Jesus. Na tumeona the value of this one, it was worthy our wages, years of wages. Alikuwa ameifanyia kazi miaka mingi sana ili apate kununua. So it means wakati amefungua, amefungua vitu vyake vyote vile alikuwa navyo. Praise the name of Jesus. And she is ready now to give them to the Lord because you know the dhamana ya kile alipokea kwa Mungu. Anajua nini huyu mwanaume Yesu alimfanyia, angepata kwa mtu mwingine. Wakati wengine wote wanasema negative about her, Yesu anaona kitu positive. Kuna wakati mwingine watu wanakuangalia hawaoni kizuri kwako tu, akiona wanaona you are good for nothing. Hata kama kuna kile kinafanyika, mambo mengine hawatakuhusisha juu wanaona huyu hawezi hata tusaidia. But when they look at that dimension, kuna mwingine hapa ambaye ni baba yetu Yesu, akiangalia anaona how worthy you are. Praise the name of Jesus. And unless this thing Come to our mind because there is this prodigal son. This prodigal son, wakati alikosa dhamana, aliondoka kwa baba yake and he went, alidai vitu vyake kwa sababu hakuona dhamana yake, hakuona the value. Praise the name of Jesus.